Mahali pa kiroho, mahali pa kiroho, pa kimbinguni, uje hapa usimuone Mungu, una matatizo.
Ya. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kuwa mahali pa kiroho.
Kuwa hapa ni mahali pa kiroho.
Ndio.
Yaani nataka niwaambie ndugu zangu, wakati mwingine hata ukipigiwa simu, hata kama ibada imeisha, halafu bado uko humu kanisani, ukapigiwa simu uko humu, si wameshafunga ibada, usipokee ukiwa humu. Usipokee simu ukiwa humu, na usichati chati ukiwa humu. Na hata hivyo mashemasi wamelegeza tu sheria, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara siku hizi kwa njia ya simu, lakini hata kama ni kwa njia ya simu, ikifika muda wa neno, yaani muda wa neno au muda wa ibada, hata kama uko humu leo Jumapili, nani asiyejua? Hata bosi wako anajua.
Amen.
Weka kabisa kwamba, yani funga mawasiliano yako ili umruhusu Mungu uzungumze naye, ili uzungumze naye, uzime simu.
Amina. Amen. Amina.
Namshukuru Mungu, kuna mahali fulani nilienda, tukawa sasa tumeshazoea sisi watu wa Mwanza hapa, simu zetu ziko on tu, ziko on tu.
Amen.
Mashemasi wa kule nilipokuwa nimeenda wanakagua kila mtu simu yake, leta simu, wanakagua, leta simu, wanakuta haina kandege, wanaweza kandege akakurudishia.
Amina.
Maana kandege hakazoei kusoma Biblia wala kusoma ujumbe. Nikasema wakanifikia. Nikasema watu wanatoa wanawapatia tu vitu gani humu hapa mashemasi hao? Nikafikiri labda kuna tu vipeperushi wako wanagawa. Na mimi wakanifikia. Wakakuta na mimi hakuna, sijafunga. Na mimi leta simu yako sana. Hawaangalii wewe ni mgeni. Hawaangalii. Samahani ndugu, tunaomba hiyo simu yako. Tunaiomba. Mke wako yuko wapi? Hata wakabisa simu. Nikasema hii ni kali. Hii nayo ni kali. Hii ni jeshi lingine. Hii ni field force. Haleluya. Siku nyingine nilipojua hivyo nikasema sasa hamtalizimia, atakuwa lazima mwenyewe. Nikaona tena wanakuja tena siku nyingine nimeshazima. Wako wanapita taratibu, wanakagua, ni patrol, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Wanataka Mungu ndo wakijua hapa ni mahali pa kimungu. Usiwe na wazo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unashangaa mtu eti anatoka nje ameenda kupokea simu. Hiyo ni kumdharau Mungu. Eti unatoka kanisani ukapokea simu, tena unasimama kwenye gari pale unaegemea unafanya na hivi. Halo, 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 halo. Ongea pole pole, tuko kanisani. Yaani nakwambia hivi, Mungu anaturehemu tu. Ungebadilika pale ukawa kiwete. Ungetoka hapo na kuruza kiuno. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunahitaji nidhamu ya kanisa ili tuweze kumuona Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu atubariki sana.
Ndio.
Na haya, hebu nisikilizie kidogo, tunataka tusome kitu fulani. Sio mahali ambapo kuna kuimba kwingi. Yaani hilo, yaani maana yake tupunguze vitu, tuwe na muda mrefu wa neno. Hivi unataka kuniambia ni halali kweli mhubiri kusimama saa 6? Kila siku asimame saa 6? Hivi nakwambia ndugu Branham akija hapa anaweza kashangaa. Yaani saa 6 eti ndio eti ni muda wa neno. Saa 6 muda wa chakula cha mchana ni muda wa neno. Hii sio ono la nabii. Sio ono la nabii. Na alikuwa na ibada za kwanza alfajiri ili watu waondoke mapema. Lakini nashangaa tunakuwa na mazoea tu. Hatuwezi hata kuwazia kwamba jamani, hivi kwa nini usipate wazo kwamba ni kitu gani kinachosababisha tunachoka kanisani? Ni kwa sababu tunachelewa kuanza ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Jumapili ni siku ya Bwana, kwa nini usiamke saa 11 ukaenda kupanda gari ili uje kanisani?
Jina la Bwana libarikiwe. Shida nyingine ilipo, tumekuwa na makundi ya matabaka, makundi ya matabaka. Kuna makundi ya tabaka maskini na makundi ya tabaka wenye uwezo. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Walipovuka bahari ya Shamu, wote walivikwa mavazi na Bwana, walipewa viatu na Bwana, walikula chakula cha aina moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama walikula nyama zinafanana, kama Mungu ameshusha kwale ni kwale wote. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa hivyo tangu, hawakuwepo watu wenye matabaka bora na wenye matabaka ya chini. Leo ibada inaendelea, unashangaa mtu fulani yuko nje ananywesha watoto wake uji, maana ana uji wake wa lishe. Yeye ana uji wake wa lishe, watoto wake hawawezi wakala uji ambao hauna lishe, kwa sababu yeye ni mtu wa afya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ni mtu wa afya, watoto wake ni jamii ya watu fulani bora. Haikuwa hivyo. Ndio maana tulipohubiri hapa kuhusu mabawabu kuwekwa mahali pao, watambue mahali pao. Nashangaa wandugu walilipokea, lakini wadada eti ndio wanakuja.